Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, uweze kufika mahali kufikiri kama Kristo, uweze kutenda kama Kristo, na kwa maana hiyo basi uweze kuishi kama Kristo alivyokuwa akiishi hapa duniani. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema uhuru katika fedha na uchumi, ama uhuru wa wana wa Mungu katika fedha na uchumi. Na ni wiki yetu ya pili, kipindi chetu hichi ni cha 4. Kama ukuweza kusikiliza vipindi vya wiki ya kwanza na vipindi vitatu vilivyopita, nitakushauri ufanye hivyo, kwa sababu tunajaribu kujenga kitu juu ya kitu juu ya kitu. Leo nataka nikuonyeshe, tunataka tuangalie ni kwa nini Mkristo atumie imani yake kudhihirisha laana katika maisha yake badala ya kutumia imani kudhihirisha baraka katika maisha yake, pamoja na kwamba amebarikiwa. Kwa nini mtu aliyebarikiwa, Mkristo amebarikiwa, badala ya kutumia imani yake kudhihirisha baraka ambayo anayo, anatumia imani yake kudhihirisha laana ambayo hana? Kwa nini inakuwa namna hiyo? Huo mkanganyiko unatoka wapi? Ndio mambo ambayo nataka tuiangalie katika kipindi cha leo, na kwa maana hiyo vipindi vinavyokuja. Kumbuka tu tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Kwa hiyo kama ungependa kuunganishwa nenda pale alafu subscribe. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Tuma namba 078, tuma ujumbe mfupi katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Sema tu niunge alafu utaunganishwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana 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 sana. Na mwisho natoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Umechagua maisha ya baraka, umechagua maisha ya kumpenda Mungu, umechagua maisha ya kumtegemea Mungu. Na kwa maana hiyo uzima wa milele unatenda kazi ndani mwako, na kupitia wewe Mungu anapata utukufu kwa sababu ya maisha ya watu wanaobadilishwa, kwa sababu ya wewe kuwezesha vipindi vya Neema na Kweli kuwafikia watu kwa njia ya redio. Kwa hiyo nasema asante sana sana sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka nimekuambia ujumbe alionipa Mungu wakati naandaa hili somo ilikuwa ni Wafilipi 4:19. Anasema, na Mungu wangu atawajaza kila kitu mnachokihitaji sawasawa na wingi wa utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Maana yake nini? Kwamba Mungu anasema kwamba anataka ashughulike na nini? Na mahitaji yako, ili wewe uwe huru kushughulika na kazi ya ukarimu. Kumbuka katika ufalme wa Mungu ambao wewe sasa hivi ndio unaishi, kwamba uchumi wake unaendeshwa kwa ukarimu, kwamba kutajirika katika ufalme wa Mungu kunakuja kupitia ukarimu, yani kutoa. Na hakuna chenga, huwezi kwepa, huwezi kata kona, huwezi kufanya chochote, ni impossible. Tuko sawa sawa? Na kwa maana hiyo lazima ujifunze kumtegemea Mungu na nguvu zake. Sasa tuliona, narudia tena, nitaongea haraka haraka alafu tuweze kuelewana, kwamba Mungu anataka umtegemee yeye na nguvu zake katika kutajirika, na wala usijitegemee wewe mwenyewe na nguvu zako. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kwenye... Sasa labda nifafanue kidogo. Tunapozungumzia utajiri, hatuzungumzii kila mtu kuwa bilionea. Tunapozungumzia utajiri, tunazungumzia wewe kuwa na utoshelevu wa vitu vyote siku zote, na kuwa na ziada ya kuzidi sana katika kila kazi njema. Hilo ndio lengo la Mungu ukisoma Biblia yako. Kwa hiyo Mungu anakupa ziada ili uweze kuwa mkarimu. Tunakwenda sawa sawa. Sasa nimeizungumza tena na tena kwamba mfumo wa uchumi wa dunia unakuchukia. Kwa hiyo ukiamua kushiriki huko unatafuta matatizo. Tuko sawa? Kwa hiyo unatakiwa uengage, ushughulike na ufalme wa Mungu. Tuko sawa? Sasa tuliona ninapojitegemea mimi mwenyewe na nguvu zangu ni maisha ya laana. Ninapomtegemea Mungu na nguvu zake ni maisha ya baraka. Naamini tuko vizuri mpaka hapo. Sasa nataka tuanze kuangalia kuanzia kipindi cha leo, tuanze kuona uhusiano wa ufalme wa Mungu, baraka na imani katika maisha ya Mkristo.
katika kuleta uhuru katika maisha ya Mkristo katika eneo la fedha na uchumi. Kwa sababu kumbuka, Kristo alishafanya kila kitu. Na unaposoma Biblia yako utaona tangu mwanzo kila mtu ambaye Mungu alimuita kuwa na uhusiano naye, kitu cha kwanza ambacho Mungu alifanya alimbariki huyo mtu. Angalia kwa Adamu ilivyokuwa Mwanzo 1:26. Angalia kwa Nuhu ilivyokuwa Mwanzo mlango wa 9. Angalia kwa Abraham ilivyokuwa Mwanzo mlango wa 12. Angalia kwa Isaka ilivyokuwa Mwanzo mlango wa 26. Angalia kwa Yakobo ilivyokuwa Mwanzo mlango wa 28. Na rekodi inaendelea na tena na tena na tena. Kwa hiyo kila mtu ambaye Mungu alimuita kuwa na uhusiano naye alianza kumbariki. Angalia maisha ya Ayubu alivyokuwa. Kwa hiyo everybody. Kwa hiyo inaonekana pasipo hii baraka hamna namna ambavyo unaweza ukashirikiana na Mungu ukawa na uhusiano na Mungu. Kwa lugha nyingine, msingi wa kukuwezesha wewe kuweza kuwa na maisha bora hapa duniani ni baraka. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa baraka ya Bwana inatajirisha, Mithali 10:22, tungeweza kusema basi kwa ujasiri wote kabisa kwamba lengo na makusudi ya Mungu ni kila mtu awe tajiri. Unasema haiwezekani? Inawezekana. Ndio maana Wakorintho wa pili 8:9 anasema kwamba Yesu Kristo alikuwa masikini, sisi tuwe tajiri. Kitendo cha Yesu kufa msalabani sio tu kwamba aliondoa dhambi, sio tu kwamba aliondoa mauti, sio tu kwamba aliondoa laana, lakini pia aliondoa na umaskini. Kwa hiyo umasikini ni sura ya Ibilisi, sio sura ya Mungu. Utajiri ndio sura ya Mungu. Sasa Ibilisi ametupiga upofu, ametudanganya mno. Kwa hiyo tumeamini leo hii kwamba matajiri ni watu wa shetani, ama utajiri ni wa shetani na umaskini ni wa Mungu. Sio. Tuende taratibu. Kwa hiyo nataka tuangalie uhusiano kwamba ili nijue namna ya kumtegemea Mungu. Kwa hiyo naomba nisome mstari mmoja hapa, Luka 6:20. Alafu tukitoka hapo tutakwenda kwenye Mathayo 13. Luka 6:20, naomba nisome kwenye Biblia ya Neno, tafsiri ya Neno. Anasema akawatazama wanafunzi wake, huyo ni Bwana Yesu, akasema mmebarikiwa ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Sasa usisahau rafiki, anawaambia, anasema ninyi mlio maskini mmebarikiwa. Na baraka ya Bwana inafanya nini? Inatajirisha. Maana yake ni kwamba maskini akibarikiwa hataendelea kukaa katika hali ya umaskini. Kwa kuwa baraka ya Bwana utajirisha, lazima maisha yake yabadilike. Na anasema baraka yenyewe ni ninyi kuupata ufalme wa Mungu. Sasa ufalme wa Mungu unatenda kazi katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo anasema ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Kwa hiyo ina maana ninapoanza kutegemea ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba nakuwa nimeishi maisha ya baraka. Kumbuka, ukimtegemea Mungu na nguvu zake ni baraka. Kwa hiyo anasema wewe unavyopata ufalme, na ufalme huu umekuja kwa ajili ya kukutumikia wewe, na kwa maana hiyo ukaanza kutegemea huu ufalme kuendesha maisha yako kila siku, then utaingia katika maisha ya baraka. Shika hilo. Na baraka ya Bwana inafanya nini? Inatajirisha. Shika hilo. Sasa tukiwa na hilo kichwani, twende Mathayo 13. Nitaanza mstari wa 10. Anasema hivi: wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mfano? Kwa hiyo wanafunzi wanaongea na Bwana Yesu. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa hiyo anasema nazungumza nao kwa mifano kwa sababu hawajajaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. 12. Kwa hiyo anawaeleza siri mojawapo. Anasema kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo anasema nini? Anasema ufalme wa Mungu unatenda kazi sawasawa na mtu anavyofikiri. Sasa kumbuka, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Pia tungeweza kusogeza tukasema ufalme wa Mungu unatenda kazi sawasawa na kuamini kwa mtu. Tuko sawa? Kwa hiyo hapa anasema hivi 12 kwamba kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele. Kwa hiyo anasema ukijiona, ukifikiri na kujiona na kuamini kuwa una kitu, anasema utapewa na kuzidishiwa tele. Lakini ukifikiri na kujiona na kuamini kuwa hauna kitu, hata kile ulichonacho utanyang'anywa.
Okay, ngoja nifafanue sehemu. Ni muhimu sana tukielewana hapa, najua tutapiga hatua. Angalia anasema hivi, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Hiyo inaeleweka, haina utata. Alafu anasema lakini yeyote asiye na kitu, yeyote asiye na kitu, yeyote asiye na kitu, yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Swali linakuja, inawezekanaje nikawa sina kitu alafu nikanyang'anywa kitu? Bwana Yesu unamaanisha nini? Unawezaje ukasema sina kitu alafu ukasema nanyang'anya? Nikiona sina kitu, unasema yeyote asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Umeshaniambia sina kitu, hicho kidogo cha wewe kuninyang'anya kinatoka wapi? Anachosema ni kitu hichi, kwamba watu wenye vitu kidogo, wenye vitu vichache, wana kawaida ya kujiona kuwa hawana kitu. Sawa? Ukisoma Warumi 14 mstari wa 14 anasema hivi, najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kwamba hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kile kitu kuwa ni najisi, basi kwake mtu huyo kitu hicho kimekuwa najisi. Sawa? Lakini pia ukisoma pia kwenye nadhani kwenye nini? Kwenye Mathayo mlango wa 5, ngoja twende pale afu tutarudi hapa. Twende kwenye Mathayo mlango wa 5. Mathayo mlango wa 5 alafu mstari wa 20 na ngapi? Mstari wa 20 na mstari wa 27. Anasema hivi mpaka 28. Anasema mmesikia, huyu ni Bwana Yesu anaongea sasa, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa lugha nyingine anasema kwamba mwanaume anapomtazama mwanamke alafu akaruhusu mawazo ya ngono yakapita katika ufahamu wake, basi anasema huyo mwanaume tayari amekwisha kuzini na huyo mwanamke katika moyo wake. Kwa lugha nyingine anasema kwa Mungu na katika mfumo wa ulimwengu wa roho, wazo lililoko katika moyo wako ni halisi kuliko hata hilo tendo unalofanya katika damu na nyama. Kwa lugha nyingine, dhambi haihesabiwi wakati unafanya kile kitendo katika damu na nyama. Dhambi inahesabiwa wakati huo umewaza lile wazo ndani ya moyo wako. Umeshaelewa kitu? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mawazo yaliyoko ndani ya moyo wako ni halisi kuliko mawazo yaliyoko, kuliko nini kilichoko kinachoonekana katika damu na nyama. Sasa nilikufundisha kwenye maamuzi kiongozi wa imani, tukaona kwamba kwenye Samueli wa kwanza 16 mstari ule wa 7, Mungu anasema ninyi wanadamu mnaangalia nje, mimi naangalia ndani. Mimi naangalia moyo. Kwa hiyo tukasema kwamba mwanadamu anaangalia nje, anafanya maamuzi kwa kuangalia mazingira yake. Mungu anaangalia ndani, anafanya maamuzi kwa kuangalia ndani ya moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo Bwana Yesu anakuja anasema kwamba lakini kwake yeye aonaye kwamba, lakini kwa yeye turudi pale kwenye nani, kwenye nini? Okay, niseme hivi. Kwa hiyo ina maana mtazamo ulionao ndani ya moyo wako ni halisi kuliko mazingira yako ya nje. Na mtazamo ulionao unategemeana na kufikiri kwako. Fikra zako na hisia zako ndo zinatengeneza kitu kinaitwa mtazamo. Tuko sawa? Tuko sawa? Okay. Twende taratibu. Sasa turudi kwenye Mathayo pale 13. Mathayo 13 ile 12. Kwa hiyo anasema hivi, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele. Hiyo inaeleweka. Kwanza, lakini yeyote asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Tungeweza kuibadilisha kidogo tukasema hivi, lakini yeyote anayeona kuwa hana kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Lakini yeyote anayeona kuwa hana kitu hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo ili uweze kujiona hauna kitu inaanzia kwenye kufikiri. Kwa hiyo ukifikiria ukaona kwamba hauna kitu na hivyo ukaamini kwamba hauna kitu. Kwa hiyo nasema hivi, nafikiria kwamba sina kitu, hiyo inanisababisha nione kuwa sina kitu, na hiyo inasababisha niamini kwamba sina kitu. Kwa hiyo kufikiri kwako kuna athiri kuamini kwako. Ukifikiria ukaona hauna kitu, basi ni dhahiri utaamini kuwa hauna kitu. Na Bwana Yesu anasema utakapoamini kuwa hauna kitu, maana yake hata kile kidogo ulichonacho utanyang'anywa. Tunakwenda sawa? Sasa tena tupige hatua. Nataka tuingize ufahamu sasa hapa.
Kwa anasema kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Sasa kumbuka Bwana Yesu alisema, tumeona kwenye Matendo ya Mitume 20 mstari ule wa 35, Mtume Paulo ananukuu maneno ya Bwana Yesu kwamba Bwana Yesu alisema ni baraka kuu kutoa kuliko kupokea. Nafahamu Biblia zote SUV, Neno na Biblia ya Habari Njema inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Ile neno heri sio heri, ni baraka. Blessed. Anasema ni baraka kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo ina maana ninapotoa ninajiunganisha na baraka. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mtoaji yeye anategemea baraka, yuko chini ya baraka. Na anayegoma kutoa kusaidia wengine, kubariki wengine, maana yake ni kwamba yuko chini ya laana. Inakuja? Kwa sababu kama anasema amebariki, ni baraka kutoa kuliko kupokea, maana yake pia ni kwamba kama unategemea tu wewe kupewa na sio kutoa, maana yake hiyo ni laana. Unasema inawezekana ikawa laana, inakuwaje laana? Okay, ngoja nikusaidie kitu. Omba omba unamwelezeaje? Ukikutana na omba omba, ukimwona omba omba unamwelezeaje? Tuache wale omba omba wa barabarani. Tuzungumzie una rafiki yako ama ndugu yako hataki kufanya kazi, kazi yake ni kuombaomba tu. Picha ya kwanza inayopita kichwani kwako ni nini? Huyu unasema tu amelaaniwa huyu. Huyu ana matatizo huyu, atakuwa ana laana huyu. Kwa sababu huyu mtu hataki kazi, hataki kufanya biashara, hataki kuajiriwa, hataki kujishughulisha, kazi yake ni kuombaomba tu usiku hadi mchana. Maana yake nini? Ni laana. Kwa sababu anatafuta kupokea wakati wote. Hamna wakati wote anatafuta kutoa, kubariki. Tuko sawa? Inaeleweka sasa. Kwa hiyo kama ndio hivyo, anasema kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo taratibu, kufuatana na neno la Mungu, tutumie mstari mmoja tutatusaidia ama miwili. Wagalatia 3:13 mpaka 14 inasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu. Imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya nini? Juu ya mti. Ili 14 baraka ya Abrahamu ipate kuwafikia watu wa mataifa, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa imani. Kwa hiyo anasema Kristo alifanywa laana, sisi tuwe baraka. Kwa hiyo kufuatana na neno, wewe ulizaliwa mara ya pili, wewe ni baraka. Tuliache kwa upande mmoja. Wakorinto wa pili 8:9 inasema kwamba Kristo alikuwa maskini, wewe uwe tajiri. Kwa hiyo tukichanganya hiyo mistari miwili, maana yake ni kwamba wewe ni baraka na wewe ni tajiri. Ndivyo Mungu anavyosema kuhusu wewe. Sasa nikuulize, wewe uko upande upi wa fensi? Je, unaamini? Ngoja nianze hivi. Je, unafikiri kama mtu aliyebarikiwa na mtu ambaye ni tajiri? Au unafikiri kama mtu aliyelaaniwa na mtu ambaye ni maskini? Sasa nikisema hivyo unasema hakuna Mkristo yeyote anaweza kufikiri kama mtu aliyelaaniwa na mtu aliye maskini. Okay, good. Tuiache hiyo. Nikuulize swali kulingana na neno Wagalatia 3:13 hadi 14 na Wakorinto wa pili 8:9, je, unaamini kuwa wewe umebarikiwa na wewe ni tajiri? Jibu unasema ndio naamini. Okay, nikuulize, kama unaamini kwamba wewe umebarikiwa na wewe ni tajiri, tuko sawa? Twende kwenye hatua ya pili. Tajiri huwa anafanya nini? Sifa kubwa ya tajiri ni nini? Mbali ya kuwa na mali, alitakiwa ni mtu ana uwezo wa kutoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana ziada. Nikuulize, wewe unadhihirisha hiyo imani, kuamini kwako? Unadhihirisha hiyo imani yako? Kumbuka, imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Kwa kama unaamini kuwa wewe umebarikiwa na kwamba wewe ni tajiri, basi utachukua hatua ya kutoa. Na Bwana Yesu anasema unapotoa, maana yake ni baraka kuu kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo utakapochukua hatua ya imani kwa kutoa sawasawa na kuamini kwako, maana yake unakuwa umeingiza imani yako kazini. Hii imani inashirikiana na ufalme wa Mungu, Na ufalme wa Mungu unafanya nini? Anasema, angalia kipengele, tuko Mathayo 13:12. Anasema kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele. Kwa hiyo ina maana nitakapotoa, baraka itasababisha kile nilichokitoa kianze kuzidishwa. Kwa sababu baraka ya Bwana inafanya nini? Inazalisha, inazidisha, inajaza, inatiisha. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ninapotoa, kwa nini natoa? Natoa kwa sababu mimi nimebarikiwa na mimi ni tajiri. Ndio kuamini kwangu kulivyo. Kwa hiyo kitendo cha mimi kutoa na kuwa nimeachilia imani yangu, imani yangu inaingia kazini, inashirikiana na nini? Na ufalme wa Mungu kuleta udhihirisho wa baraka katika maisha yangu. Kivipi? Nitapewa nami nitazidishiwa tele. Umeiona hiyo? Lakini ikatokea fursa ya kutoa, nikakuuliza kwa nini hauchangii vipindi vya redio sasa hivi? Okay, nikuulize swali, kwa nini wewe umekuwa ukinisikiliza una miaka 3 sasa hivi unanisikiliza kila siku, hujawahi kutuma hata shilingi 1000 kuchangia gharama ya redio? Why? Unasema mwalimu, sijachangia kwa sababu sina uwezo wa kuchangia vipindi vya redio. Okay. Swali linakuja, je, unaposikiliza huwa unabarikiwa? Unasema ndio nabarikiwa. Unajifunza? Ndio najifunza. Unakuwa kiroho? Ndio nakuwa kiroho. Kwa nini hauchangii injili kwa njia ya redio ili na watu wengine nao wafikiwe na habari njema kama wewe? Unasema mwalimu, sina uwezo. Okay, kwa nini hauna uwezo? Unasema sina uwezo, sina hela za kutoa, sina hela ya ziada kuchangia. Okay, mtu ambaye hana uwezo ni tajiri ama ni maskini? Unasema ni maskini. Okay, kama ni maskini na wewe umesema hauna uwezo, wewe ni masikini ama ni tajiri? Unanijibu kilokole, unasema mimi ni tajiri. No, no, no. Tajiri ana uwezo wa kutoa, masikini hana uwezo wa kutoa. Na wewe umeniambia hauna uwezo wa kutoa. Kwa hiyo wewe ni nani? Wewe ni tajiri ama ni maskini? Ukweli ni kwamba wewe unafikiri na kuamini kuwa ni masikini, pamoja na kwamba wewe umebarikiwa na wewe umefanywa kuwa tajiri. Kwa hiyo umeamua kwenda kinyume na neno la Mungu. Na kwa maana hiyo unapokataa kuchangia kwenye kazi ya injili, kwa mfano, sio lazima vipindi vya Neema na Kweli, inaweza ikawa kanisani kwenu, inaweza ikawa wapi. Maana yake ni kwamba umefanya maamuzi ya kukubaliana na kufikiri kwako na kuamini kwako kwamba wewe ni maskini, hauna uwezo. Na kwa kitendo hicho imani yako inaingia kazini, inashirikiana na ufalme wa Mungu. Ndio maana anasema sasa pale Bwana Yesu anasema hivi, anasema lakini yeyote asiye na kitu, hata kile kidogo alichonacho, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Umeona hiyo? Kwa anasema kwa kuwa umefikiri, ukaona na ukaamini katika ufahamu wako kwamba hauna uwezo, hauna fedha ya kuchangia, ya kutoa, kubariki wengine, maana yake ni kwamba wewe umejiona kuwa ni maskini, na kwa kitendo cha kuacha kutoa, maana yake umeingiza imani yako kazini, na imani yako itashirikiana na ufalme wa Mungu kuhakikisha hicho kidogo ulichonacho nacho kinaondoka. Lakini ungeweza kufanya hivi, ukasema okay, mwalimu anasema nimemsikiliza. Ukajiuliza, hivi kweli nashindwa kupata shilingi 500, nashindwa kupata shilingi 1000 ya kutuma kuchangia gharama ya vipindi vya redio? Nilishawapaga ushuhuda, na labda tutaongea kipindi kinachokuja. Mimi nilianza kwa kutoa shilingi 500 ile ya karatasi, jero. Na kilichofanya nikatoa ile 500 ni kwa sababu nilisoma Kristo amenikomboa kutoka katika laana ya Torati na baraka ya Abrahamu ni ya kwangu. Kwa hiyo mimi na familia yangu tumebarikiwa. Kwa hiyo nilianza kwa kutoa shilingi 500 huku nikiamini kuwa mimi ni tajiri, mimi nimebarikiwa. Na ndio iliyoleta mageuzi katika maisha yangu. Hasa wengine mmedanganywa na ibilisi, unasema nasubiria mpaka siku nikiwa na hela nyingi. Hutaka uwe na hela nyingi wakati wewe bado unafikiri kuwa ni maskini na unaamini kuwa ni maskini na unachukua hatua kama maskini. Hivyo imani yako unaingiza kazini, inashirikiana na ufalme wa Mungu kuendelea kuleta udhihirisho wa umaskini katika maisha yako. Kwa hiyo fursa kama hizi ya kukualika uwe partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ulitakiwa uipokee na uishangilie. Kwa sababu kwanza tunakufundisha, tunakupa maarifa, lakini pia tunakupa fursa ya kuchukua hatua ya imani, kufanyia mazoezi imani yako. Natamani hebu ninyi wote ambao ni partner wa vipindi vya Neema na Kweli, naomba mniandikie message kwenye WhatsApp ama kwenye hata za fupi, tupe ushuhuda mdogo, uelezee tangu ulivyoanza kuwa partner, tangu ulivyoamua kushiriki kuchangia kazi ya Injili, maisha yako yamebadilika kiasi gani.
Ukishaanza kuonja huwezi kuacha. Kwa nini? Kwa sababu baraka inatiririka katika maisha yako. Kesho muda na wakati kama huu, jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.